So guys, sometime I do tell guys that these are the signs ama hizi ndio dalili za mwisho wa dunia, nitasema hivyo, yani ni dalili za kiama kiukweli. Unapata sasa mandugu wenyewe wameanza kuoneana wivu kwa sababu ya maendeleo ambayo wanafanya ama maendeleo ambayo yanaonekana. So there's this story from Nyako, huyu TikToker ambaye mashuhuri yajulikana kiukweli kabisa, no need of explaining where she's coming from kwa sababu most of you guys you do know this person, yuko Ujerumani kule ambaye ni Mkenya kutoka Ujaluoni, that is Kisumu.
Kuna kitu na notice hapa hivi, na nataka nikugoogle nikajua ni nini kuhusu hizi vyombo za foundation. Sahii akikam hapa hivi nataka vyombo hapa foundation iko hapa hivi.
Sasa bwana naye alimpeleka ama alimsafirisha dada yake yeye mwenyewe na hela zake kumsaidia dada yake ili aweze kusafiri kwenda zake Ujerumani pia.
Fundi alikuwa hapa ametoka hotel.
Lakini sasa cha kushangaza, dada yake anaanza kumuonea wivu na kuanza kumwekelea vitu ambavyo vinamfanya mpaka Nyako atake, yani kama yataka Nyako akuwe deported ama ataka Nyako amwangushe ama ataka Nyako afilisike ama ataka Nyako ahadhirike, yani akae mbaya.
Akamshow nikamuuliza, "Niaje, vyombo zimeenda wapi?" Akaniambia sahii akikuja hapa akasema zimeenda wapi, zimeenda akanipigia challenge zimeenda haya. Ati niko na pia hiyo ni mradi pia naweza
Sasa wakati she is the person ambaye alimsaidia.
leta do.
Sasa nataka tusikize historia yake ili tujifunze kutokana na hili jambo.
Sasa nikampigia simu kumuuliza, akaniambia zimeenda on hire
Tegea sikio.
NYAKO'S sister, you are a very wicked person.
zitarudi. So sikushughulika. Kidogo kidogo akaniletea do tao ngapi, tao saba.
Now we understand why you've been calling yourself Ochot. Wewe ni mtu mbaya, hata unaweza ua sister yako.
Sasa mi nikajua hizo vitu zimeenda on hire.
You are very bad and dangerous.
Kumuuliza akaniambia hizo vitu au majamaa walikuwa wanamrudishia do.
If your own sister who took you majuu, Ukuwe na life mzuri, sahii unamzungusha kotini, kotini, kotini. You are capable of even poisoning Nyako.
Saa kidogo
You are a very bad person.
nikajua hizo vitu zimeenda hivyo, nikajua zimeuzwa.
And what you hate, you don't only hate Nyako, you even hate the children.
Sasa mi nililetewa tao saba nikidhania ni vitu ziko on hire.
Ndio maana unataka ashikwe, adeportiwe, sijui afanywe nini, ndio uone watoto wake wataenda wapi.
Anyway, I have to explain myself hapa, if only you can give me chance. But please
You hate wakina Sarah. You are a very bad person.
usibebange hivyo saa yote.
You are a very dangerous person who can even poison your own sister.
Tushasumbua ya kutosha, tushalumbana mimi sibling rivalry.
Now we understand why you call yourself Ochot.
Lakini sahii sisi ni watu wazima, tunapata look forward.
Wicked woman. Now with that fake passport, we want to see where you will go.
Anyway, I'll find my way on how I can go home.
Yes. So vyombo ziliuzwa. Anyway, moving forward, I am speechless, guys. Makosa yangu ilikuwa ni kucut off my brother. That is the biggest mistake I ever did. Na ndio hii fracas mnaona. Hakuna kitu nimewafanyia. Hata mkiwauliza huu mtu amewafanyia. 'Cause mimi hata huwa nikienda Kenya, I don't go to my family property. I don't. I either stay in the, because of our history, hiyo sibling rivalry. I respect my family. I go to the hotel. Si ati nyumba ya budangu iko occupied, the house is empty. Hiyo nyumba ningeshafurnish kitambo ama ningeshai renovate kitambo ikakaa vile ninataka, lakini ninajua vile familia yangu huwa wanaruka mtu. You spend your money alafu wanakuambia nini? Tenda wema uende zako malaya. Hivyo. That is the way they have been treating me all along. Tenda wema uende zako na usiangalie nyuma, malaya. Yeah, hiyo ndio asante nimekuwa nikiget. So round hii I decided to use my TikTok money on needy people. Mi afadhali nipatie mtu simjui 100,000 anipigie asante, lakini sio familia. Yeah. So wacheni niwapigie story vile Mercy alikuwa anataka kujua earnings zangu za TikTok. Yes. Hizo episode zingine tutasema jioni. Niko na episode hivi kuhusu familia yangu hivi. Na msiniambie stop. I stop what? Really? Yeah, really. So, my sister Mercy approached me. Akaniambia niaje, can we go for a coffee? No, kabla ali invite for a coffee aliniambia, alinipigia akaniona akaniambia, nimeona unataka kubuy gari. Ile siku niliwapeleka kununua nini, kwa nini, kwa showroom ya gari, mnakumbuka? Nikiwadanganya nataka kubuy gari, kumbe ni content. Na ilikuwa gari gani ile? Ilikuwa Audi.
I don't remember. Ilikuwa Audi. Ilikuwa Audi. Ilikuwa Audi Q3, genau. Dankeschön. Sasa kumbe madada zangu wanani stalk hapa na masudo. Yaani wakionanga tu hivi nimeingia, washaingia. They watch every step of everything I'm doing. Like I owe them. Like niko na deni yao. Akanipigia. Na unajua sistangu apendangi mtu akiendelea. So aliona, huu madam anaenda kunipatia challenge hapa mbele na natakanga abaki tu hapo mali yuko. Juu unajua hiyo village yote pia alishaniongeleleanga vibaya. Vile mimi ni mavi, vile mimi ni takataka. Wakenya wote wale wanaishi hiyo village wananijua through her. They know my story full full. I'm not stupid. Those are the reasons why I ran for my life. Yes. Sasa akaniandikia, akanipigia, akaniambia, you know what? Ati kuna hii Charlie ana deal na insurance. Anafanyia watu stories za insurance. Mimi nikamwambia hapana, mimi sitafuti watu wa insurance, natafuta watu wa tax, watu wanajua kufile tax. Juu hiyo time nilikuwa nimejiregister kama content creator kwa hiyo village. So kama we ni content creator, every month lazima ushow how much did you earn and how much did you use. Na mi sijui hizi vitu za Wajerumani. So nikamwambia natafuta mtu wa tax return. Yeah, akaniambia I have somebody who can do the same job but at the same time anafanya stori za insurance. Nikamwambia no problem, wacha tukutane. Tukakutana, akaniambia by the way, huyo msee ni chali yangu, nataka tu akusaidie na hizo pesa zako za TikTok nini nini. Nikasema hakuna shida. Hiyo time nilikuwa heavyweight. Hiyo ni ile time nilicelebrate birthday, nikachanganyikiwa, hizi do nitapeleka, hizi do nitafanya nazo. Nilikuwa nimechanganyikiwa, ikabidi nianze kutetemeka juu uko na do na ujui utafanyia. Steuerberater. Sasa nikaanza kutetemeka na huku TikTok pia watu washani report. Finanzamt wananipigia. Imagine watu walipeana mpaka na namba yangu kwa Finanzamt, kwa watu wa tax. Walikuwa wananipigia. Hello Frau Otieno, we know that you are earning. Can you please come and register? I'm like, what? Yes, if we find you earning and you are not reporting. Imagine walikuwa wananicall. Nilikuwa nimetetemeka. I'm like, what? Yeah, watu wa Finanzamt ndo walikuwa wananipigia. So, ai, ikabidi nimeingia baridi, nianze kutafuta tax return officer. Ndio hapo dadangu akaingilia hiyo story, akaniintroduce kwa huyo chali alifaa ku return tax for me. By the way, guys, hiyo time nilikuwa heavy, heavy, heavy J. I will not tell you to what extent. Lakini pesa kama ile hata daktari hajawahi ona. Hata daktari mwenye anarauka asubuhi hajawahi ona. Kwanza na exaggerate ndio enemy wangu ashute shute pwe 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 pwe, akipigia tena Finanzamt simu. I was heavy J. Nilikuwa mdogo lakini natembea hivi. Natembea small small in the city. Hiyo do ilikuwa poa. TikTok ikiisha nitakuja ku open up. Na marisiti. Nitakuja na marisiti ndio msiseme anadanganya. Sawa, thank you. Guys, si mimi nikajua Mtu wa tax return anaenda kunisaidia. Tukaarrange hiyo meeting, huyo chali akanipigia simu, nikaenda kwa ofisi yao. Ai, kwenda kwa ofisi yao, they didn't even hear my story well. Waliniambia tu, "Tunajua story yako, tunasikia you are very prominent, uko na tu pesa nini nini, how did you make it?" Hata nilikuja nao live, nikafungua live, nikawaonyesha how TikTok works, how you can earn on it, things like that, and they are like, "Hey,